Imekuwa ni bless, tuko na Shetta, tuko na Baba Kaila, baba mwenyekiti chipukizi taifa. Vyeo ni vingi kakaangu, hongera.
Vyeo ni vingi.
Mziki peke yake ndio umesababisha umepata vyeo vyote hivi.
Bila mziki nisingejulikana, manake kamera zote hizi nyuma zisingekuwa zinanimulika mimi, kwa sababu ningekuwa labda nobody. Lakini ni ushukuru mziki kwa sababu ndio umefungua njia ya kufanya vitu vyote ambavyo sasa hivi navifanya, na nitoe rai tu kwamba mziki hauwezi kupotea katika damu hii, kwa sababu regardless how busy I am, mziki utaendelea kufanyika na tutaendelea kufanya. Yeah, man.
Pengine walidhani Shetta generation ambayo angeizaa yeye yote ingekuwa ni mziki, lakini imekuja tu day one tunamuona Kaila kwenye siasa. Tuna mkondo wa siasa kwetu.
Mungu mpa amtakaye na umpa chochote yeye ambacho anafikiria kinamfaa. Kwa hiyo Kaila amepewa tunu hiyo na Mwenyezi Mungu kwamba awe katika upande huo. Kwa hiyo hatuna historia kubwa sana kwenye jambo la siasa, ila tuna historia kubwa ya kuongoza. Ukiangalia mimi kwenye taasisi yangu ya Sawa Initiative, I'm the founder, umeelewa? Na kwa sababu tuna mwenyekiti, nilikuwa na mwanzo nilikuwa na cheo cha mwenyekiti, lakini tumetengeneza bodi, kuna mwenyekiti, nikasema basi nibaki kuwa founder and president of Sawa Initiative. Kwa hiyo ni rais wa taasisi, lakini pia ni mwanzilishi. Ukisema Sawa means Shelter Against Women and Child Abuse. Na tunafanya kazi nyingi, tunaisaidia serikali, tunasaidia jamii katika kutekeleza majukumu mbalimbali, hasa katika masuala ya ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto. Kwa hiyo nikisimama pale kama kiongozi, hiyo damu utaichukua imeenda kwa mtoto pia, na yeye kuwa mwenyekiti wa watoto wote Tanzania kupitia chama kikuu, chama kinachoongoza nchi CCM, ni jambo la kheri na baraka. Lakini I'm very proud as a dad kwamba kutengeneza pia kiongozi kutoka katika familia ambayo mimi ni mtoto wangu wa kumzaa. Kwa hiyo very proud pia. Yeah.
Ulizungumzia swala la mziki hautaondoka hapa kwako, lakini kwa wengi ambao tunapenda muziki, tunafuatilia muziki, tunaona Shetta kuna namna fulani hivi anatunyima sisi furaha. Unadhani sababu kubwa ni ipi ambayo inakufanya wewe Shetta huu muziki usifanye vile kwa hasira kama Nidanganye na nyimbo nyingine kibao ambazo ushawahi kutoa?
Tunafanya vitu vingi. I've been in the music industry like 14 years now. Sasa hivi ni miaka 14. Tangia 2010 mpaka 2014 ni miaka mingi, na tumekuwa tumeanzisha vitu vingine. Kwa hiyo nilichojipa nafasi sometime una focus katika kitu ambacho unataka kizae matunda, na mshika mawili moja uponyoka. Kwa sometime naposizi hivi nakuwa kuna jambo lingine nalifanya, lakini miezi 8 nyuma maneno yalikuwa mengi, nikamchukua mdogo wangu platform tukatengeneza ngoma, tukaenda South Africa na nini, na maneno yakawa mengi sana kuhusiana na mapiano hii, tukazungumza zungumza. Kuna mtu alinitia hasira akaniambia, wewe Shetta, wewe unaongea tu na kwenye muziki hujatoa, tangia tufanani hujatoa muziki, nikawatolea ile. Lakini imekuwa imeenda kutoka miezi 8 ni mingi kwenye muziki sasa hivi. Nafikiri sasa hivi ipo namna au ipo haja ya kusema back to back sasa. Tufanye sasa muziki kwa sababu damu yangu, uwezo wangu, nafasi yangu, na I don't brag, nafikiri kwenye mambo ya style ya muziki ambayo nafanya sidhani kama kuna mtu ameshaziba hilo pengo, umeelewa eh? Vijana wanajua hilo kwamba sometimes tukiamua kurap, tukiamua kuimba, tukiamua kujitwist vyovyote tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vitu vingi sana. Yeah. Ona ni fashion na ukaanzisha kwako. Fanya kitu ambacho unakiweza. Wanaofanya record label it's fine kwa sababu imewasuit, wameweza, lakini kama nitafanya nitakuwa naweza kufanya kwa wakati huo. But I'm not, I mean, I love to help, I support watoto wapya wakija nitawaambia kitu fulani, pita njia hii. Hiyo nayo ni bless ambayo mimi naipata kutoka kwa Mungu, na kwa sababu naamini bila kusaidiwa nisingefika hapa. Kwa hiyo nawasaidia katika njia moja au nyingine, lakini ikifika time kwamba sasa natakiwa niwe na record label yangu, nasema wakati umefika na nitawasaidia watu, lakini sitaki kufanya as a fashion, yani kwa sababu watu fulani wamefanya na mimi nikafanya. No, no.
Yeah.
No, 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 no.
Okay, sawa. Shetta, natamani nifahamu kwako. Upo kwenye game muda mrefu na unaona game sasa hivi inavyokimbizana na vijana pia. Nini ambacho unadhani hichi kinakosewa tunashindwa kupiga hatua ambayo wengi wanaitamani kweli kweli na kusema tukifanya hivi kuna mahala tutafika? Wewe unafahamu nini ambacho kifanyike ili tuweze kufika ambapo wengi wanatamani?
Kwanza full support ambayo tunaiona sasa hivi, serikali yetu ya awamu ya 6 imefanya kazi kubwa na inaendelea kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba haki miliki na hati miliki ya mziki Kwa wanufaika ambao watengeneza content, wanamuziki wanaipata. Kwa hiyo tumeona mambo mengi yamekuwa yanafanyika katika serikali hii kuhakikisha kwamba vitu vinaenda vizuri sana. Lakini wasanii wenyewe pia tujitambue kwamba muziki ni biashara. Kwa hiyo set your standard, your brand na mambo mengine mengi ambayo yatakusababisha uende juu zaidi, kwa sababu muziki ni biashara. Lakini kwanza ni juhudi zinazofanywa na serikali yetu kuona kwamba tunahitaji more, lakini at least hivi misingi ambayo inatengenezwa sasa hivi ya kuhakikisha watu wanapata hela, kwa sababu jambo linapokuwa biashara, hela inapokuwa nyingi, muziki unakuwa regardless, kwa sababu sasa hivi huwezi kufanya kama zamani. Sisi tulikuwa tunaamua tu kwamba kipaji kinatufanya tupate hela, lakini sasa hivi hata ambao hawana vipaji unaweza ukatengenezwa na ukapata hela. Kwa sasa hivi it's more about business. Wewe unaweza ukawa na kipaji chako, lakini kama huna juhudi, huna maarifa, kipaji chako kinakufia hapo hapo. Lakini sisi tunaona watu wengi ambao wametengeneza, wameamua kujitengeneza kwenye muziki na wanapata hela, na kuna watu wana vipaji hawapati hela. Kwa hiyo dunia ishakuwa kama kijiji. Sasa ni wewe mwenye kipaji akifanya juhudi anakuwa noma sana, kwa sababu ni kipaji na juhudi zake una boost, unatoka. Lakini usitegemee tu kwamba mimi naweza alafu ukachill. Kwa hiyo record label ziwe nyingi, watu ambao wasapoti wa mifumo ambayo inatengenezwa sasa hivi tuitumie vizuri ili tutengeneze ukubwa katika muziki wetu na tuende kimataifa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Umezungumzia kipaji pamoja na jitihada kwenye kazi. Kuna mfano ambao upo hai kwa upande wako, unasema huyu ana kipaji na jitihada ndo zimemfanya amefika hapa hizi level za international.
Watu wengi wapo, watu wengi sana kwenye muziki. Tunaona watu wengi, maana naongelea watu wengi sana, siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini watu wanatumia vipaji vyao na jitihada zao kusogeza gurudumu mbele la kimuziki, lakini tunaona hata maisha yao yanabadilika. Kwa hiyo itumike kama chachu kwamba jitihada na kipaji chako, vitu vingine vitafunguka. Tusichukulie poa, music is a business na tufanye biashara hiyo ya muziki.
Yeah.
Yeah.
Shetta, mshikaji wako wa karibu sana Diamond alishawahi kuzungumza hivi karibuni, anatamani kuwa bilionea wa dunia, awe na pesa dunia nzima, yani amiliki mkwanja. Watu wakachagiza na kusema jamaa naye akiamwaga kuongea anaongea tu. Unadhani mziki unaweza kumfanya Diamond akawa bilionea?
Kila kitu kinawezekana katika dunia hii, na ndio hapo napokuambia ukifanya kitu consistency, kila mtu ana mipango yake na malengo yake. Kwa hiyo huwezi kuweka limit kwa mtu, umeelewa? Kwa sababu si wenyewe tulianzia huko chini, lakini hapa alhamdulillah, na watu wengine wakujua kama tunaweza tukamake. Kwa hiyo inategemea ni mitikasi yako na vitu gani unavifanya. Kwa hiyo mtu yote anaweza kuwa mtu yote katika dunia hii. Tusibeze. Kwa mimi I support Diamond. I support everybody ambaye anaamini katika ndoto zake kwamba atakuja kutoboa, atakuja kuwa noma. You never know, tunaweza tukatoa bilionea namba moja kutoka Tanzania, which is Diamond, which is okay. Yeah man, yeah man.
Okay. Sasa tuzungumzie Mafia Kiduchu kwa hichi ambacho anakifanya pia, lakini pia natamani tumzungumzie Saidi Chino, naona ulimpa pale kiasi fulani ambacho kitampush. Mafia unaizungumzia vipi kwa huu mwenendo ambao wanautengeneza this time kwenye box?
Sanaa imekuwa ni kitu ambacho hakitaki kubezwa tena. Kwa hiyo big shout out to Mafia. Mafia is the one of the best company ambayo ina support mchezo wa ngumi. Tuliona baadhi ya wadau walikuwa wameanza kusupport, lakini tunaona hawa wapiganaji wa Mafia wote wametoka maisha ya chini, from street. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mtaa unaongea na Mafia wana kila sababu ya kupongezwa kwa kuanzisha hii, lakini big shout out kwa knockout ya mama imechukua taswira ya mama mwenyewe kuja kuisupport, kuja kusupport vipaji hivi. Tumeona ametia nguvu kama alivyotia katika mchezo wa mpira, goli la mama, knockout ya mama, na naamini sasa chachu hii itaenda kusababisha wapiganaji ngumi wote nchini Tanzania, kama sio kupitia Mafia Boxing, wadau wengine kwenda kuunyanyua mchezo huu wa ngumi Tanzania. Na trust me, tunapopata kiongozi wa nchi kama hivi anasupport vijana huku mtaani, na huku ni mtaani kabisa, so vipaji ambavyo vishaanza ni vipaji ambavyo kutoka mtaani chini. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameona kwamba hapana, hii knockout ya mama lazima ipande, na trust me, tumemsikia pale inaenda Dodoma, Utaona mwamko utavyokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tuiombe serikali yetu chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan waendelee kutushika mkono vijana katika tasnia tofauti tofauti. Sisi kwenye mziki tushafikiwa, kwenye mpira ushafikiwa, knockout ya mama ndo kama hivi, na naamini vipaji vingine vingi na sanaa na talanta nyingi zitafikiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii ni chachu ambayo na sisi tunatakiwa tusimwangushe rais wetu kwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo yote. Jamani.
Sawa, la mwisho. Kwenye mpira kuna goli la mama, huku sasa hivi tuna knockout ya mama, lakini kwenye mziki hatuoni chochote ambacho kinatoka kwa mama.
Sisi mama kashatupa vitu vingi. Yani ni sisi umeona, kashatupa vitu vingi na sasa hivi tunalilia vitu ambavyo ni misingi, mifumo. Sisi huku mziki tunapata sana pake. Bugana lipo la kutosha, umeelewa bwana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Rais Samia kwamba sio aje kutuona tena. Sisi kashatuona miaka tangia ameingia madarakani, anatuona tu. Umeelewa? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba na watu wengine, usiposhukuru kwa ulichopewa, sasa utataka kushukuru katika kitu gani? Unyang'anywe labda. Tushukuru kama hizi knockout za mama, goli la mama. Na sisi tunachotakiwa tutengenezewe mifumo tu ya kuendelea kupata hela nyingi, kwa sababu sisi tumeanza kupata hela tangia miaka hiyo, japo kuwa kidogo kidogo. Unafikiri hawa leo vijana wamepewa magari, isingekuwa motisha hizo sasa hivi kuna mtu nilikuwa nasikia anatania pale, watu wangekuwa wanakaba huku, lakini leo mwisho wa siku wanapata fedha kupitia nani zao. Nishukuru sana bwana, asanteni sana.
Shut up. Okay.